Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, inakuwa ni siku nyingine tunakutana katika channel yetu pendwa ya Bongo Media, kukufikishia update ambazo zina trend katika mitandao ya jamii. Na katika siku hii ya leo tunakuja kuona kwamba Zuchu, upendo kwa Diamond unazidi kuwa tele. Anyway, kabla sijaendelea, naomba niwakumbushe wale wote ambao ni wageni katika channel yetu, basi tunakupa nafasi ya kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kupata notification kwa wakati, na pale tunapojaribu kupost habari zetu basi zinakuwa zinakufikia kwa wakati. Anyway, katika siku hii ya leo tunakuja kuona kwamba katika status ambayo alikuja kuiweka mwanadada Zuchu katika mitandao ya jamii, haswa tukiingia katika page yake ya Instagram account, tunakuja kuona kwamba anazidi kunogesha yale mahaba yote aliyonayo kwa Diamond, na pia ameshindwa kulificha na kukaa nalo moyoni. Ameamua kumdhihirishia wazi kwamba anampenda kiasi gani, na katika moja ya kitu alichoweza kukionyesha ni kwamba yeye atakuwa mvumilivu katika shida na raha zote. Hili tunakuja kuona kwamba ni fundisho kwa wadada wengine, wanawake wengine, hususan katika swala la mahusiano pale inapokuwa yana kama anataka kuanguka. Tunakuja kuona kwamba Zuchu pamoja na skendo zote zilizoweza kuendelea hapo katikati, ameonyesha uvumilivu, ameonyesha kuwa atastahimili yote na kukubaliana na yote, lakini pia anabidi amtambulishe Diamond kuwa kwamba yeye ni mwanamke ambaye anatarajia ndoa na sio kitu kingine kama wanawake wengine wa hapo nyuma alichoweza kukifanya. Kwa ameweza kuvumilia. Tunakuja kuangalia katika miaka mitatu ambayo wameweza kuwa katika mahusiano, hajaweza kuleta mtoto kwa vile yupo tayari kwenda kupangilia ndoto zake Diamond na kuzifuata kama zilivyo. Lakini pia tunakuja kuona katika skendo zote ambazo zinaendelea, pamoja na jua Diamond anamkosea, lakini yote yote ameamua kuwa mvumilivu. Kwa katika kipande alichokiweka ni kwamba kilikuwa kinaelezea kwamba katika mambo matano mwanadamu unabidi uwe nayo, moja ni kujithamini wewe pamoja mwili wako, kuthamini muda wako, kuthamini na watu waliokuzunguka. Kwa hiyo katika yale mambo tunayokuja kuyaona katika mambo matatu ya msingi ni kwamba alitaja ni kuthamini muda. Kwa anauthamini sana muda wa Diamond katika maisha yake. Anyway, nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wote ambao ni wageni, basi msisahau kusubscribe, kulike na kushare. Pia usisahau kudrop comment yako ili tuweze kujua ni nini ambacho umeweza kukipokea na pia ni nini ambacho ungehitaji tuweze kukiweka. Anyway, this is Bongo.